Isifike on Tuesday kama tujaambiwa wale wenye walipanga kifo cha Dr. Obwaka. Dr. Obwaka hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa time yenye alishikwa, hakuwa mgonjwa. Mbona anakufa after kushikwa? Kuna question mark, there is a question mark on that. Mbona anakufa after kushikwa na kuwa mgonjwa? Kwani ugonjwa yake imetoka wapi? Hii ugonjwa yake imetoka wapi? William Ruto, kuna maswali, uko na maswali bwana, na sisi hatukuogopi. Usione kama sisi tumenyamaza, na ndio maana huwa anakuambia kila siku, silence is not weakness, silence is the language of the wise. So sisi kama wananchi, ukiona tumenyamaza, usidhani sisi ni wajinga. Sisi ni werevu bwana, sisi ni werevu, tumeenda shule. Usione kama tunapiga kelele hapa Jacaranda uone kama sisi ni wazimu. Asante sana. Mimi ni kijana Oscar Sudi, bado nasema ni one term. Mimi nataka niambie huyu kijana kutoka Sugoi, William Ruto. Nimeona after William Ruto kuchukua pale Nairobi Hospital, scandal mingi zimeanza kufanyika. Niliona three people were arrested na mmoja wao, one of them ni huyu Dr. Obwaka, na Dr. Obwaka alikuwa arraigned in court, na after kukuwa arraigned in court, kesi ikapelekwa hivi hivi, akapelekwa cell. After kupelekwa cell, leo tunaambiwa Dr. Obwaka ameaga. So sisi kama wananchi tunashindwa, kwani siku hizi mtu akishikwa na apelekwe cell tena anakufa. So mimi nataka niambie His Excellency the President William Ruto, hatukukuchagua sisi kama wananchi ili utuue. Tunataka na tuna demand na tumekupea 2 days ultimatum, tujue chanzo na kiini, what caused the death of Dr. Obwaka. Tunataka kujua ni wakina nani na ni nini yenye ilipangwa pale jela Dr. Obwaka akakufa. Hatuwezi kubali sisi kama wananchi tunauliwa kiunyama. Siku hizi kuua mtu Kenya ni kama kuchinja kuku. Watu wanauliwa daily, lakini hakuna haki yenye serikali ya Kenya huwa inachukua. Saa hii serikali ya familia ya Dr. Obwaka inalia pale nyumbani. William Ruto haja respond, Kipchumba Murkomen haja respond, PS Raymond Omolo haja respond, Douglas Kanja haja respond, na familia ya mtu saa hii inalia, inahitaji haki. Haipoa boss, lazima utoke nje, na tuna demand full detail kuhusu kifo cha Dr. Obwaka. Hatuwezi kubali after William Ruto kuchukua pale Nairobi Hospital na kukuwa patron, watu wanaanza kukufa. Mbona watu wako wanakufa hapo mbeleni? Watu wanakufa after William Ruto ku take over as patron of Nairobi Hospital. Na hiyo sisi hatutakubali, hatuwezi kubali. William Ruto ana take patron ya Nairobi Hospital na Uhuru Kenyatta alikuwa president. Mbona Uhuru Kenyatta hakutake patron ya Nairobi Hospital? Nairobi Hospital imeanza wakati wa Moi. Hata Moi hakuwa patron wa Nairobi Hospital. Kibaki hakuwa patron wa Nairobi Hospital. William Ruto anajitokeza from nowhere, anajifanya sasa yeye anataka kuliberate Nairobi Hospital juu Nairobi Hospital idhini yake imerudi chini. Sisi hatuwezi kubali private sectors ibaki kwa private sectors. William Ruto, uko na makampuni zako, hizi makampuni zako ndio zifanyie kazi. Hatutaki ma private sectors uingize mdomo zako na uingize kidole chako. Hiyo sisi kama wananchi hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Lazima tu demand na tujue wale wenye walipanga kifo cha Dr. Obwaka, na wale wenye walipanga kifo cha Dr. Obwaka wako katika hii serikali ya William Ruto wakiongozwa na huyu kijana kutoka Sugoi, William Ruto. Hii mambo yako ya kuua wananchi, hatukukuchagua ili utuue, hatukukuchagua ili utuue. Na mimi huwa nasema kila siku na bado nitaendelea kurudia, William Ruto, mimi huwa sikuogopi na unitishi na sikutaki. Hiyo ndio msimamo yangu, na mimi kama kijana Oscar Sudi nilisha hapa, hakuna siku nitasupport William Ruto kwa maisha yangu, hakuna siku.
Mimi hata nishikwe leo nipelekwe pale nishikwe na ma DCI nipelekwe pale Kamiti nifungwe maisha, bado nitaendelea kusema ni one term. Juu sisi kama wananchi hatuwezi kubali tunauliwa kiofyo ofyo. Juzi mtu ameuliwa pale Garissa, hakuna sheria, sheria haijachukua mikono yake, watu wanauliwa daily. So sisi kama wananchi wa Nairobi tuna demand na tumepea His Excellency William Ruto 2 days. Today is on Saturday. Isifike on Tuesday kama tujaambiwa wale wenye walipanga kifo cha Dr. Obwaka. Dr. Obwaka hakuwa mgonjwa, hakuwa mgonjwa time yenye alishikwa, hakuwa mgonjwa. Mbona anakufa after kushikwa? Kuna question mark, there is a question mark on that. Mbona anakufa after kushikwa na kuwa mgonjwa? Kwani ugonjwa yake imetoka wapi? Hii ugonjwa yake imetoka wapi? William Ruto, kuna maswali, uko na maswali bwana, na sisi hatukuogopi. Usione kama sisi tumenyamaza, na ndio maana huwa nakwambia kila siku, silence is not weakness, silence is the language of the wise. So sisi kama wananchi, ukiona tumenyamaza, usidhani sisi ni wajinga. Sisi ni werevu bwana, sisi ni werevu, tumeenda shule. Usione kama tunapiga kelele hapa Jacaranda uone kama sisi ni wazimu. Sisi si wazimu, sisi tuko na wakili, na ndio maana mimi huwa kila siku nasema kwa maisha ya binadamu mtu anafaa kuwe na akili mbili, akili ya kuzaliwa na akili ya kuenda shule. Na ya kushangaza, William Ruto amezikosa zote, hana hata moja. That's why na behave hata maiti iko na akili kuliko William Ruto. Anadanganya hadi Mungu, ndio maana anakonda. Ha? Shetani iko kwa mlango imekungoja, huwezi ingia mbinguni, huwezi. Kama uongo inapelekanga mtu mbinguni, haki ya Mungu, William Ruto utaingia mbinguni bwana, utaingia. Kama uongo inapelekanga mtu mbinguni, hiyo nayo utaingia. So mimi namaliza nikikwambia bro, William Ruto, wewe tuna demand utuambie nini iliua Obwaka bwana, tafadhali tuambie tu, hatutakushika, hatutakushika, tutakusamea tu, tutakusamea juu tunajua ulianza kuua watu ukiwa kijana wa Moi, ukiwa kwa YK92 na you are chairman Cyrus Jirongo, na hata hukuenda kuzika Cyrus Jirongo, na alikuwa chairman yako bwana. Wale wenye walikuwa terrorize watu na kuua watu na kupora mali za watu 1992, vijana wa Moi, ulikuwa one of them na hukuenda kuzika Cyrus Jirongo. Tafadhali kuanga na huruma bwana rais. Kuanga na huruma ndugu yangu bwana, wacha kuua watu bwana. Yaani siku hizi kuua watu ni kitu ya kawaida. Ndio maana mimi nasemaga kila siku, serikali ya Mkalenjin Wajaluo, serikali ya Mkalenjin ndio imekuwa kinyasa Wajaluo. Kuna mtu hapa Kenya alikuwa anaitwa Oyugi PC. Oyugi PC ndiye alikuwa anatumiwa na Moi kuua Wajaluo. Wakina nani walianzisha biashara ya magari kuenda Western na Nyanza? Si ni familia ya Jaramogi ndio ilianzisha biashara. Nani alitumiwa kupiga familia ya Jaramogi kuhusu magari za kwenda Western na Nyanza? Si ni Oyugi PC ndiye alitumiwa na Moi mpaka wakanyang'anywa license, wakanyang'anywa license ni Oyugi PC. Wakati huo Oyugi PC alikuwa Minister of Interior. Saa venye Oyugi PC alikuwa anatumiwa na Daniel Moi ndio venye Ruto anatumia PS Raymond Omollo. So nyinyi Wajaluo mnatumiwa kupiga Wajaluo wenzenyu. Na hakuna mahali mtaenda nyinyi Wajaluo. Hakuna. Mimi nawaambianga mkiendelea hivi hakuna mahali tutaenda. Na ndio maana mimi huwa nawaambia mkae chini na mjifikirie, na mkishajifikiria tuko na kiongozi mmoja, James Bob Aggrey Orengo Jamasiro. Huyo ndio kiongozi wetu bwana, na kama hutaki James Orengo, enda Canada. Asante sana.